Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuja kutufungulia kongamano letu la 31 la utafiti wa kisayansi ambayo linaendeshwa na taasisi yetu ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR. Kwetu sisi kama Wizara ya Afya, NIMR imekuwa ni taasisi muhimu sana ambayo inatusaidia na kutuwezesha kuchukua maamuzi ya kisera kufuatia tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa mfano, moja ya tafiti ambayo wameifanya na kuikamilisha mwaka huu ni utafiti kuhusu chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi ambayo tunawachanja wasichana wenye umri wa miaka 14. Chanjo hii ilizinduliwa mwaka 2018 na aliyekuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais. Sasa mapokeo ya chanjo, dozi ya kwanza wanakuja kuchanja unakuta 70%. Kwa dozi ya kwanza inatakiwa mtu apate dozi mbili ili aweze kupata kinga ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa dozi ya kwanza unachanja, wanakuja watoto wengi. Sasa baada ya miezi 6 unatakiwa kupata dozi ya pili. Watoto wanapungua kutoka watoto 7 kila 10 wanaenda watoto labda 4 kila watoto 10. Kwa matokeo yake hatukuwa na uhakika kama je, dozi moja inamtosha mtoto huyu wa kike ambaye amepata chanjo kupata kinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa tuliwaomba wenzetu NIMR wakashirikiana na taasisi nyingine wakafanya utafiti kuanzia 2019, ndio profesa, 2019 mpaka 21.
Ndio mpaka 21.
Kwa hiyo miezi miwili wameniletea taarifa kwamba waziri, tumefuatilia hata wale wasichana ambao walipata dozi moja ya chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi imeweza kuwakinga, na tafiti nyingine ambazo wamezifanya. Kwa hiyo jana, kama mmesikiliza hotuba yangu ya budget, kuanzia tarehe 1 Julai, chanjo hii ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana ambapo tunawachanja wa miaka 14, tulitamani kuanza kuwachanja wa miaka 12 mpaka miaka 14, lakini chanjo duniani hazipatikani. Nigeria, waziri wa afya mwenzangu ananiambia mimi nahitaji dozi sijui milioni kama 30 hivi. Kwa hiyo sasa kuanzia jana nimefanya maamuzi kuanzia tarehe 1 Julai, chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi itakuwa inatolewa dozi moja badala ya dozi mbili. Kwa hiyo maana yake pia tutawafikia watoto wa kike wengi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na walezi wenzangu kuamini kwamba chanjo hii ni salama na inawakinga watoto wetu kuja kupata maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi.
Kipindi kuanzia mwezi wa 12 tulianza mchakato au kujiandaa kuanza utafiti wa corona, wa chanjo ya corona ambayo imetengenezwa au imegunduliwa na wanasayansi wa Tanzania. Na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wangu yuko hapa kwa kutupatia fedha. Sasa hivi tunayo fedha yote tuliyohitaji kufanya huu utafiti, na tuna dozi za kutosha za chanjo, na sasa hivi tunaandaa kuandikisha watu kwenye vituo vyetu viwili, kituo cha Dar es Salaam na kituo cha Mbeya. Na utafiti huu tunategemea kuukamilisha na kutoa ripoti yetu ikifika mwisho wa mwaka huu Disemba. Na kama matokeo ni mazuri tutaenda kwenye awamu nyingine, kwa sababu kama mnavyofahamu utafiti wa chanjo unaenda kwa awamu, na utafiti wa sasa hivi ni awamu ya kwanza. Ukifanikiwa tutaenda awamu ya pili, awamu ya tatu, na ikiwa awamu ya tatu imefanikiwa tunaenda kumalizia na awamu ya nne na kuingia sokoni. Kwa hiyo huo utafiti tumeanza.
Sisi katika bodi tunaamini kwamba NIMR ndicho chombo cha serikali, ndicho chombo cha Wizara ya Afya, ndicho chombo cha wananchi wa Tanzania katika kuimarisha afya katika nyanja zote za afya. Kwa hiyo chombo hiki lazima kifanye kazi kwa uadilifu na kwa juhudi zote kihakikishe kwamba utafiti unaofanyika unalenga kuboresha afya ya wananchi kwa ujumla, na tafiti hizo zinatumika. Kwa hiyo tuwe karibu na viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa sekta binafsi, ili wote tuwe pamoja katika kuimarisha afya za Watanzania, kwa sababu Kama nilivyoeleza katika mazungumzo ya kabla, wote tunaishi katika hiyo inayoitwa health system au hiyo nyumba ya afya. Ni nyumba ambayo wote tunaishi humo na nini. Sasa ni lazima wote tuchangie kuimarisha hiyo afya katika nchi yetu, katika watu wetu. Watu waelewe kwamba ni taratibu gani zinafaa kutumika ili niwe na afya mimi kama binafsi, lakini mimi nina jukumu gani vile vile kama Mtanzania kuhakikisha kuwa mwenzangu na jirani yangu na nini siwaambukizi, siwasababishi matatizo ya magonjwa, whether ni magonjwa yanayoambukizwa au hata ni magonjwa ya akili. Saa nyingine tunakuwa na stress za mahali tunapokaa au sehemu tunapoishi kiasi ambacho tunakuwa wagonjwa. Sasa sisi wote tuwe na kuhakikisha kuwa hayo hayatufikii. Na kiongozi wetu katika kutupa hiyo akili ya kufanya nini ni NIMR katika utafiti.